Okay, vile mnajua ni Gaucho. Iko jambo nataka kuongea kwa hii story ya huyu msichana wetu alitrend na upande. Mimi Gaucho najua Upande personally. Upande alikuwa tu hustler hapa Dono na alikuwa blogger wa ODM in some years back. I think bibi yake alipata green card 2017. Ile siku Raila akiapishwa 2018 ndio alipata nafasi ya kwenda United States. So ni mtu hustler, lakini kijana alikuwa amesoma. So mimi niliona kama mzazi ambayo pia niko na msichana ambaye amejoin grade 8, kijana wangu ana join grade 7 na mwingine grade 6. Naongea kama mzazi na kama bwana ya mtu na kama mtu ambayo pia nitakuwa na familia huko mbele, na kitu kama hiyo kifanyikia msichana wako, bibi yako, sister yako, haiwezi kuwa poa. But ukweli yenye iko ni ya kwamba wa Kenyans wako sawa sana kujudge kitu na wasichana ama wamama wanakimbilianga sana kuongea, wanakimbilia sana kujudge. Na hata leo ule mtu amechomwa na maji huko Embakasi, ule amechomwa na bibi yake, sijaona wakiongelelea, lakini hii wameweka sana vile wanawake wanafaa waniniwe right yao. Mimi nataka kuambia wasichana, msichana ametoka kwake kwa nyumba, ukiangalia hiyo video vizuri, msichana amesema huyu jamaa ampee fare arudi. Kwanza alifika kwa hiyo club kabla jamaa afike, anasema na mdomo yake, akakula akakunywa. Hakukuwa anajua zile anakula na anakunywa, ajui kama huyu jamaa alikuwa na hii pesa yote. Alikula na akakunywa in the name mtu ametoka US ameenda amekuja kwa ATM kuvuta pesa. Ukiangalia bado kwa hiyo video, huyu jamaa, huyu dem anaenda kwa ule mtu kumshika akimwambia nataka hii kitu. Hiyo yote muongelele. Mpaka huyu jamaa anaambia huyu dem niko na bibi kwa nyumba, atakupata hapa. Anasema kombe basi uliniita kwa nini? Ku make it worse. Sasa ile msichana anakuja kama hajavaa kitu ndani, inamaanisha amekuja kama ako ready kwa kitu yoyote, mali popote, saa yoyote, hata kama ni kwa choo. Hana hata time ya kutoa. Ah, hiyo time siku hii mademu wengi hawana. Wanakuja kama wako ready mali popote. Nataka niwaambie, na hii ni advice kwa wasichana, ya kwamba tafadhali wasichana, hakuna mwanamume yoyote atachukua dem anashinda kwa club, dem mlevi serious kwa maisha yake. Sasa hii mademu wengi unapata mtu anakuja na kupata wewe ni dem. Kwamba kwa wasichana wetu, madada yangu, mwanamke yoyote amependa kwenda club, amependa kushinda club, sisi unavuta ni kama wewe ni ile sol, ile nini ya kutoa moshi, unaona, na umechora tattoo kwa mwili, umechora kwa matiti, umechora kwa matako, umechora hapa mpaka umetoboa hapa kwa nini, umetoboa ulimi, umetoboa sijui macho, mapua, sijui masikio, sijui umetoboa mara ngapi. Hakuna mwanaume atakuchukua serious kwa sababu we mwenyewe hujajichukulia serious. That's why mademu wengi ulalamike tio, wanaume ni maumbwa, wanaume wakwangi serious. We mwenyewe umechora tattoo kwa matako, umechora kwa matiti, umetoboa ulimi, umetoboa sijui wapi. Sasa ile huyu mwanaume alikuwa na kuchora tattoo, alishika hiyo kitu na kijiko ama na uma, akishika hiyo matiti yake akichora, alikuwa anashikilia uma akichora, akichora kwa matako, alikuwa amechosika na nini, ama alikuwa ameweka mask kwa macho yake ndio asione matako yako. My friend, madem nyinyi ndio mnafanya tuwezi wachukua serious. Na mimi nataka kuambia wale wamefanya mademu wengi wanafanya vituko, wazazi wetu, wazazi wa hii generation wanajifanya hao wapangwi, masingle mothers. Munawekanga wasichana wenyu wanakuwa ni kama ukizaa msichana mrembo umechukua kitu ya kutafuta pesa na kutafuta mali. Wewe niseme example, msichana wako ametoka ushago amekuja Nairobi, ama ametoka university yako Nairobi, ameenda amepata kazi ya 20,000. Wewe msichana wako unamwambia kila siku akutumie 3,000. Hiyo pesa ametoa wapi? Amelipwa 20,000, ameenda kurent nyumba ya 10,000. Lazima ashukwe, lazima avae nguo, lazima anunue mafuta, lazima kwe aende saloon. Inabaki msichana wako atafute wanaume kadhaa ili wakutumie pesa, yeye pia nini? Umeweka msichana wako kwa malaya, moja umeweka kwa malaya. So wazazi nyinyi ndio mmeweka wasichana wenyu wanafanya umalaya in the name eti hao ni wasichana ambao wanajipanga. Sasa ukikatia dema na kuambia natafuta pesa yangu kwanza. Unatafuta pesa yako kwanza ambayo baba yako na mama yako kutafuta. Mama yako kwa nini baba yako mama yako alikubali baba yako akumuoe ndio watafute pesa pamoja? Wewe sasa unakujia kijana wa mtu, nataka kutafuta pesa kwanza. Sasa unatafuta pesa kwanza, ni yeye unampigia ukienda saloon. Ni yeye na mama yako akienda chama unampigia kutumia 3,000, sijui 5,000, sijui 1,000, sijui 500. My friend, wazazi lazima muache story ya kutumia watoto wenyu kama kitega uchumi, kama kufanya utajirike. Na mimi naambia wasichana, mama yako akikupea pressure ya kwamba umpeange do kila siku, yes, alikuwa na hiyo kitu uko nayo.
Na ile wakati ugonjwa iko kuwa hiyo wakati wanaume kwa wakora kama sahi. Sahi hao wanaume wanataka kutumia ukora, ni wakora zaidi. Hawatakutumia, unaona? So mimi nasema zile mama yako anakupea pressure, umwambie wakati yake pia ilikuwa na wanaume, ile ugonjwa ilikuwa hiyo wakati sana ilikuwa kaswende na ilikuwa na dawa. Sasa iko ukimwi, iko magonjwa mingi. Mtu anakuambia ya kwamba junior ni mzazi yako, uwezi mwambia. My friend, nataka nikuambia wasichana, iko life personality ya mtu. Hii mambo ya ukishakuwa mrembo, unapenda party ya bure, unapenda chakula ya bure, unapenda pombe ya bure, unapenda shisha. My friend mrembo, utatumika kitambo realize. Juu sisi wanaume tunajua. Mwanaume akijua kwamba we ni mtu party, wanaume wanakuanga na wanawake wawili ama watatu. Ule mwanamke anapenda sana, akubalingi aende club, amelala kwa nyumba. Ule anaenda kuonyesha mabeste wake ni wewe ukuje kama hujavaa suruali, ukuje umevaa skati fupi, ndiye anaonyesha mabeste wake. Wewe ni kitu chake kupiga akivuka, kupiga akivuta, vuka. Wewe hakuna mali tena na wewe. Sasa yule anataka kusettle, anaendea ule fala alikuwa analala kwa nyumba. Hakuna mwanaume yote ambaye anataka mama ya watoi wake akuwe anatoa moshi kwa mapua. Hataki mama ya watoto wake akuwe na tattoo kwa matiti. Juu obvious ukishachora tattoo huwezi pea mtu damu. Huwezi toa damu pea mtu. Na ukitoa tu, ukishachora tu tattoo hivi, mambo ya kupea sasa mtoto wako ni mgonjwa. Unasemekana kuna mtu anamtolea damu. Wewe unaambiwa huwezi toa damu kwa sababu ya nini? Tattoo, the obvious ukishachora tattoo huwezi, na ukisema uongo, enda muulize madaktari wote ya kwamba mtu akichora tattoo unaweza toa damu yako pea mtu au huwezi. So mtoto wako anataka kukufa kwa mkono yako juu ulichora tattoo in the name wewe ni msichana. Ujue iko siku utazeeka. Na kwa wasichana, kwa msichana nani anazunguka na yeye? Mosiria. Mosiria, we kama unataka huyo msichana, na naambia Governor Sakaja, my friend, huwezi kuwa ulichukua mtu. Hakuna ministry kwa county ambayo inasema watu washughulikie wale wajavaa suruali wakienda club, wale wametolewa nguo kwa wakienda club. Eti hiyo ndio Mosiria anafanya. Hii inasaidia wana Nairobi na nini? My friend, Mosiria, wewe mwenyewe umetumia wasichana wengi sana wa Green Army. Kwa nini wewe hujastakiwa? Kwa nini hujastakiwa? Wewe kama unataka huyu msichana, wewe jifanya mzuri umpige, juu hakuna Mkisii, ni wachache tu. Wachache. Mkisii akushughulikie msichana hivyo atoke bure. Ni wachache saa zingine kama umeokoka hii wiki. Lakini ule Mosiria mimi najua. Wacha hiyo puzi na unaribia Sakaja kura, iwezi kuwa Sakaja eti hiyo kitu tulichukulia huyu jamaa kazi ni kushughulika na mambo ya wanawake wale wameenda klabu uchi. Tafuteni kitu ya kufanya kufanyia wana Nairobi. Si hiyo puzi ya kuzunguka eti nani alitembea uchi na nani alifanya uchi. Wanaume pia lazima mjitetee. Na lazima tutetee wanaume pia wananyanyaswa. Saa hii tunataka Mosiria utoke saa hii uende ushughulikie ule jamaa alichomwa na bibi pia na maji pale, uangalie mambo yake. Lakini naambia wasichana, please, wasichana wetu, leo hiyo uchi yako itabaki hapo online. Saa hii wasichana wengi wanaingia kwa iko nini fulani ya kuuza nudes. Eti tunaonyesha na eti sijui nini unafanya nini, eti wazungu wanakutumia pesa, sijui nani anakutumia pesa, eti mtu ako nje unamuonyesha uchi. Hiyo ikilink, iko siku utakuwa sasa unataka kusettle na mtu. Hiyo kitu itarudi, itakuwa mpaka ukufe. Itasumbua watoto wako, watakuwa na hiyo kitu kwa macho yao. Msichana wako ukizaa msichana akienda kuolewa akikosana na bwana yake anamwambia wewe ni malaya kama mama yako, si alikuwa anatolewanga nguo kitambo. Ikifika kama wewe ni kijana akikosana na bibi yake anamwambia tabia ya mama yako usiniletee, na hizo video itakuwa. So wasichana, msichana hata leo ukilipwa, Mosiria akusaidia ulipwe, hiyo kitu haitawahi toka, itabaki hapo. Na kwa wasichana wale wanatembea bila nini, ujue blunder kwa msichana ni moja tu. Ukimake tu blunder, huyo msichana sasa kupata kazi ni shida, kuenda mahali popote ni shida, kwa family umeharibu image. Kwa mwanaume anataka kukusettle na wewe, hii hakuna. Juu hakuna mwanaume, saa zingine upate mwanaume amechanganyikiwa, ajijui. So madem, zile vitu mnafanya leo, ujue kesho utakuwa mama ya mtu, shosho ya mtu, nani ya mtu, itakuja kuaffect. Nyinyi na wanaume sisi tuko tofauti. Mwanaume hata leo mtu akiona kitu yangu, ni siku 3 tu hiyo story imeisha. Lakini dem, wamama nyinyi ni wamama ambao mnafaa, nyinyi ndio mnachunga jamii. Nyinyi ndio mnaweka boma ikuwe strong. Ukisha kuwa boma yako imekuwa shaky kwa club, unatarajia uweke nani akuweke kwa nyumba? Wanaume tunajuanga wanawake tunataka. Na tunajua wanawake tutaishi na hao. Iko wale mnaweka kama ball. Inapigwa kona, penalty, free kick, wapi? So msichana lazima ujue kama wewe ni demo kuwekwa penalty, free kick na iko mpaka na sub. So mimi nasema msichana, wasichana, kwa message kwa wasichana wote, lazima mujichunge na lazima mujiheshimu ndio watu waheshimu. Kama mkose kujiheshimu, hakuna kijana ya mtu atakuja kukuheshimu. Utatumika, then utakuwa umebaki na lawama. Asanteni na Mungu awabariki.